I want some pesa yenyu.
Kuenda mbinguni ni hivyo hivyo ndio watu wanang'ang'ania. Asanteni sana. Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge. Mimi nataka kuzungumza kitu moja ambayo lazima tukubaliane na sisi kama wana Nairobi, ya kwamba tuache kukuwa na akili ambayo haioni mbele ama akili ambayo haifikirii, akili taira, ya kwamba wewe kijana unakuja hapa unatuambia Mount Kenya Foundation ama Mount Kenya Mafia ati wamejificha kuimpeach Gachagua, kuimpeach na Sakaja for what benefit kwa Wakikuyu?
Nothing.
Ndio mkikuwa faidika na nini? Unajua ukizaliwa zuzu na kuzaliwa bila kuchagua kiongozi, wewe umezoea kudoia mke ya mtu, ndio akili yako inakaa hivyo.
Hawa.
Kuna watu hawajachagua viongozi, wao wanazoea tu kudoia ya wengine. My friend, lazima tuambie wa vijana toka kwa akili ujinga ati Gachagua kama nani Sakaja kitolewa ati Mkikuyu anaingia. Soma news, penda radio, penda TV.
Angalia huko, sio mimi.
Uwache ujinga, si wewe kuja matako. Wewe una shida. Kuna mwingine hapo nyuma, nyuma yako ndio namzungumuza.
Wewe ndio unaambiwa. Anaambia huyo mwenye ako nyuma yako.
Mwenye ako nyuma yako yenye nasema ya kwamba Mkikuyu. Si wewe Ria. Kuna mtu anazungumza kwamba ati Sakaja akitolewa ati ule deputy wake Mkikuyu anachukua. My friend, MCAs walikuwa wanatoa Sakaja plus deputy. Wacha kukua kuku yenye ogi bwana. Tukue na akili. Ukiwa hapa kuwa na agenda na upende vyombo za dola ndio ukuwe na hekima. Wacha kurokota tu news kwa radio yenye nakula ugali. My friend, siasa ya Nairobi, ukisikia leo Mheshimiwa Robert Alai, MCA ya Kileleshwa Ward, anasema mzuri ya kwamba Sakaja amekuwa cartel, Sakaja amekuwa Mungu, Sakaja anataka kuabudiwa, Sakaja amechagua watu wawili ambao ni watu wa mkono City Hall, ati wao ndio wanapanga MCA, ati wao ndio wanapanga Nairobi, watu ambao wakipigiwa kura then MCA wakiwaita hao, wao wanaona wao ni Mungu. My friend, hatutaruhusu mtu kudanganya watu hapa Kenya. Hii ni mambo uongo ambayo lazima tukatae. Mimi nataka kuambia vijana, kama mnataka ajira, mnataka kandarasi, mnataka kujaliwa 2027, turudishe Mike Mbuvi Sonko.
Yeah, better.
2027.
Better.
Turudishe Mike Mbuvi Sonko.
Better.
Kama tunataka vijana wapewe kazi. Kwa sababu Sonko huu moja wakati alikuwa governor within 2 years Sonko alisaidia vijana wengi hapa Nairobi.
Yeah.
Sakaja kwa wapi?
Hakuna.
Anasaidia Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Prime Minister. Sasa sisi uko wapi? My friend, tuseme ukweli. Lazima turudishe viongozi ambao tujali. Angalia Mike Mbuvi Sonko. Sonko amekuwa mbunge Makadara, Sonko senator, Sonko governor. Then hawa wakora ambao wanasaidia Sakaja wakaungana kutoa nani? Mike Mbuvi Sonko. My friend, wacha bangi bro. Upunguze chang'aa. Upunguze miraa.
Wapange.
Kwa sababu tunataka kuambia watu ya kwamba katika kwenye bunge la mwananchi ama taifa la Kenya usikuwe malaya mwenye ananunuliwa.
Na huyu jamaa anakula vitu mingi bwana.
My friend, kama kuna mtu atam tutam kama Mheshimiwa Mos wana mimi na support ni haki yake.
Tutam siku zote.
Hiyo ni yake.
Anafanya fanyi tutam.
Na hiyo ndio katiba tunazungumzia. So ukiwa hapa usionekane kwamba wewe ndio unajua kwingi, unajua kwingi na wewe unafanana na kuku yenye ogi.
Matako yake.
My friend, tunasema kwamba kama unataka maendeleo kijana, mimi nazungumza kijana maskini. Nazungumza ule mama maskini wa Nairobi. Nazungumza wale wazee maskini. Kama mnataka kuinuliwa, turudishe huu maskini wetu Mheshimiwa ambaye Mike Mbuvi Sonko. Kwa sababu Sonko anajali sisi. Sonko amekuwa governor Pumwani. Sonko alikuwa anaenda saa 6 usiku bila mtu kujua ya kwamba anakuja hapo, na alikuwa anapata yale maovu ambayo yanafanyika wapi Pumwani. Kama sio Sonko, Pumwani haingetengenezwa. Pumwani watoto walikuwa wanauliwa, watoto wanaibiwa, watoto wanafariki kiolala. Lakini Sonko alipochaguliwa governor akamaliza hiyo jinga ya wizi ya watoto ya Pumwani. Hapa Mama Lucy, Sonko alikuja usiku wakati watu walikuwa wanakufa kwa Mama Lucy zaidi, kwa sababu Sonko alikuwa anatujali. Then unakuja hapa unataka profesa, unataka daktari, unataka wakili, cartel mwenyewe.
My friend, uongozi ni hekima. Hiyo ndio uongozi. Uongozi sio kutuambia kwamba uko na degree 100. Uongozi ni yale ambayo unafanya kwa mwananchi ambaye amekuchagua. Uongozi ni kukuwa mtumwa ya mwananchi, si mfalme ambaye tunaona hapa Kenya. Ya kwamba MCA wameamua kubandua mheshimiwa governor, then wafalme fulani wawili wanashikana kwa kona, wanasema kwamba hii ni mbaya kwa sababu wamepewa mfuko mzito. Then wewe uko wapi? Then wewe pia kachara kama mimi, mtu ambaye anakula nyasi kama mimi, ati unaenda utasema oh, two term kwa sababu mtu mmoja amepewa msuko nini mfuko refu. My friend, mimi narudia, mimi ni mwana Nairobi, kura ni yangu na mimi ninachagua mwenye napigia. Mimi nimeona uongozi wa Sonko. Kama tunataka better Nairobi, turudishe huyu chizi wetu Mike Mbuvi Sonko. Jamaa ambaye anatujali. Hii kizungu mingi tumekuwa naye, Kidero amekuwa hapa. Kidero alitusaidia nini? Nini Kidero alisaidia vijana? Nisaidie kijana hata mbili ambao Kidero amesaidia. Then mimi nikusaidia vijana 10 ambao Mike Mbuvi Sonko amesaidia hapa. Hapa Kayole. Hapa Soweto nitakusaidia ambao Mike Sonko amesaidia. My friend, lazima tupige kura kwa interest yetu kama wananchi, sio kwa interest ya mfalme, sio kwa interest ya party leader, sio kwa interest ya mdosi. My friend, mwananchi mpiga kura, wewe ndio mdosi, wewe ndio unaamua mtachagua. Na wabunge wa Kenya, muache kusunguka na kizungu kwingi. Ni nini mnafanya bungeni? Maisha ngumu, ushuru mingi, ni nyinyi mnaleta, nyinyi wabunge. Kwa sababu badala ya oversight national government mnataka kunusa wapi? County government. Wewe si MCA. MCA ndiye amepewa jukumu ya ku oversight governor ama county government na senator. Mbunge oversight William Ruto. Kabla useme Ruto ni mbaya, tunataka kujua CDF umetumia kinjia gani? Wacha kutubeba mama bwana. It is item we as young people lazima tuungane kwa ajili ya maendeleo yetu, kwa ajili ya maisha yetu, ili tukuwe na better life through Mike Mbuvi Sonko. Chagua mwenye nataka, mimi niko kwa Mike Mbuvi Sonko sababu nimeona yale ambayo amefanya kwa vijana wa Nairobi.
Basi.
Anatuambia anapigana na corruption. Na Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga wanapinga corruption. Na wao ndio kama MCAs wameona corruption inafanyika kwa Sakaja, wanaenda kumdefend. It is uncalled for, it is wrong,
It is bad.
It is bad, and we are condemning it. And it is unconstitutional.
Swali.
Swali saya swali.
Kuna kitu imeniuma.
Tulia tu, utamjibu baba.
Swali.
Utanijibu.
Utamjibu tu moja matatu.
Rais anapigana na corruption. Na yeye anasema wabunge anachukua 150 million kupatia wabunge. Nani anaeneza corruption?
Lakini one time ni wengi hapa sana. Speaker one time, speaker yake deputy pia one time.
Hao wenye wametoka kuongea saa hizi walikuwa two term.
Mheshimiwa William Samoei Ruto apigane na corruption vilivyo, lakini asikuwe kiongozi mwenye anaongoza corruption.
Nani?
We are telling you, Mr. President,
Ni maki yake taroka kama.
wachana na corruption. Sakaja lazima aende nyumbani. Sakaja amepatiwa 1 month aseme kama vitu zenye alistakiwa nayo ni ukweli, ni udhibitisho ya kwamba alistakiwa na makosa. Na kama ni ukweli, sisi kama wana Nairobi, Sakaja hakuna chenye anafanya. Sakaja hakuna chenye amefanya. Kuanzia apigiwe kura mpaka wa leo.
Enda kwa shule bwana. Nani kwa saa mbaya bwana.
Bana, nini ilifanyika? Si uongee.
Mbona umempoint imeisha?
Ongea.